Tuanze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuanze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia mpaka sasa hivi tuko hapa, lakini pia tutambue na kuheshimu pia kushukuru kwa watu wote ambao wanachangia kuwepo kwa uwepo wa ligi yetu ya NBC ambayo tena tunaanza kwenda kwenye mchaka mchaka wetu baada ya mapumziko. Lakini pia niwashukuru viongozi wetu wa Coastal ambao wametuwezesha mpaka jana tumefika hapa, tumeweza kupata fursa ya kutoa uchovu wa safari. Leo tunakwenda kuwatengenezea hamu wachezaji kwa ajili ya mechi ya kesho. Nianze kwa maandalizi tuliokuwa nayo. Of course tumepata kama wiki 2 za maandalizi baada ya mapumziko, kwa sababu tunajua kwamba mapumziko wamerejea, lakini tulikuwa tuna focus kwenye tarehe 23 mechi ya kwenda kucheza na Namungo. Bahati nzuri ikaja kutokea hii mechi ya Azam hapa katikati. Sasa kwa maandalizi wachezaji kabla ya kurudi mazoezini niliwatumia program ya wiki moja kufanya kila mtu akiwa nyumbani. Kwa plus hizi wiki 2 tulizopata za mazoezi, alhamdulillah nashukuru hatukufumaniwa sana. Yaani wachezaji wako vizuri technically, tactical, alafu opponent tunakwenda kumface. Tunakwenda kumface Azam, tuna madaraja, lazima tuseme hivyo. Tunaangalia uwekezaji kwenye benchi la ufundi kwa wachezaji na vitu hivyo, tumejenga sisi daraja la kati. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa upande mwingine mimi na technical staff yangu tumefarijika kwamba tumetoka kucheza mechi ngumu ya Yanga. Tulikuwa kwenye training ambayo ilikuwa next kuanzia sasa hivi hapa tunatafuta mechi moja ya kirafiki alafu tuingie kwenye mchakato wa kumkabili Namungo. It means tunaacha approach ile ya kucheza na Yanga daraja hili, tunakwenda kwenye approach hii. Sasa imekuwa vizuri tumekwenda kwenye approach ya kukabiliana na zile timu ambazo tunasema zina uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo wachezaji watakuwa hawajahama sana katika mbinu. Kwa hiyo kimbinu iko hivyo, hatutakuwa na madesa ya kuchange sana. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kumheshimu Azam kwa kutokana na quality yake jinsi alivyo, lakini kwa physical quality tuliokuwa tumenyanyua kwa hawa jamaa wako tayari nadhani kukabiliana na Azam na kutoa mchezo mzuri. Tunachoomba sana sisi makocha, wachezaji wakumbuke madarasa ambayo tumewagawia hapa, tumewapatia hapa hivi siku za karibuni. Wanamangu shule tu wawaombee dua vijana waamke salama ili waweze kukumbuka. Kwa sababu tunakwenda kucheza against timu ambazo tunasema zina daraja fulani. Daraja linatofautisha nini kati ya sisi na wao? Bila kusema kwamba wachezaji wetu na wale physical tuna train the same, tactical madaraja yetu ya ufundishaji tunaweza kuwa tunafanya kazi vizuri, isipokuwa hawa kwenda kuzitafsiri pale mbinu wapi kiwanjani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba nawaombea Mwenyezi Mungu awaamshe salama na fahamu nzuri, wakitafsiri mbinu vizuri pale kiwanjani tunaweza tukatoa zawadi nzuri sana kwa
Okay. Shukrani sana kocha. Anakaribisha maswali kwa kocha wa Coastal Union.
Mechi za Azam ikiwa ugenini, hii inaathiri vipi kutokana na mchezo?
Kuna approach katika mbinu zetu za ufundishaji, tuna approach ziko tofauti tofauti. Kwanza kucheza mechi ugenini na mechi ya nyumbani, approach ziko tofauti, lakini pia vile vile opponent moja fani na mwingine, kwa hiyo haiwezi kuwa the same. Tunakwenda kucheza na Azam, tunakwenda na approach tunacheza mechi ya ugenini. Kwa hiyo tunazo approach ambazo tunazitumia kwa mechi za ugenini. Kwa hiyo katika hilo tumesha take care, na leo pia tutaenda kumalizia maelekezo mazuri kwa wachezaji wetu kwa ajili ya kutoa matokeo mazuri sana kwetu sisi katika mechi hiyo ya ugenini.
Shukrani kocha. Nazungumza na mashabiki wa Wanamangush kuhusiana na kuwaita uwanjani kesho.
Ya, tuna washukuru kwanza Wanamangush tunapokuwa pale nyumbani, muda wote wamekuwa wako na sisi bega kwa bega kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi. Kuna ambao unajua watakuwa wako Dar es Salaam na watu wale ambao wanaweza kutoka pale Tanga kuja hapa, inawezekana kabisa kufika. Wao ni wachezaji wa 12 kwetu sisi. Kwa hiyo wanapokuwepo kiwanjani inakuwa ni faraja sana kwa boost ya wachezaji wetu. Kwa hiyo nawaomba sana wenye uwezo wa kuja waje watusupport, watushangilie, lakini wale ambao hawawezi kuja basi kule walipo wakati wote watuombee dua, sisi tuwe na utulivu. Wachezaji wakitulia, basi watapata burudani hata kwa umbali waliopo.
Shukrani sana kocha kwa maneno mazuri kuelekea mchezo dhidi ya Azam. Na sasa ni wakati wa kumsikiliza mchezaji wa Coastal Union Geoffrey Manyasi ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wameweza kujipanga kuelekea mchezo huo. Karibu sana Geoffrey, zungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo.
Asante. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumesafiri salama kutoka Tanga mpaka kufika sehemu ya kituo cha mechi. Cha pili, wote tuko salama kwa maana wachezaji wote kiakili na kimwili, kulingana na jinsi mwalimu ambavyo ameweza kutuandaa, wote tuko salama na tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Azam.
Okay. Shukran sana Geoffrey. Kesho mashabiki wa Wanamangush watarajie mchezo wa namna gani dhidi ya timu ya Azam?
Kwa mashabiki zetu watarajie mechi nzuri, kwa maana walimu wametuandaa kwa ajili ya ushindani, wametuandaa kwa ajili ya kupambania pointi tatu, wametuandaa kwa ajili ya kuwapambania Wanamangush. Hivyo katika mechi ya kesho wakatarajie mazuri, kwa maana tunaenda kuipambania nembo ya Coastal Union na tunaenda kujipambania sisi wenyewe kutokana na kazi yetu. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ya ushindani na inshallah Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tunaenda kupata matokeo ambayo yatakuwa mazuri juu yetu.
Okay, kama wachezaji huwa mnazungumza nini kuelekea mchezo?
Sisi kama wachezaji siku zote tunazungumza kwa ajili ya kuonelea timu yetu sehemu iliyokuwepo na namna ya kupambania timu tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu ligi imekuwa ngumu. Kwa hivyo kila mechi kwetu sisi tunaichukulia kama fainali. Kwa hivyo mechi ya kesho inaenda kuwa nzuri kutokana na namna ambavyo tunazungumza.
Zungumza na mashabiki wa Wanamangush waite uwanjani kesho kwa mchezo ambao utachezwa saa 1 jioni pale Azam Complex.
Mashabiki zetu wa Coast tunawaalika katika mechi ya kesho, kwa maana uwepo wao una faida sana juu yetu. Wakiwepo wao, basi sisi wenyewe tunapata morali ya kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawaomba kesho ambao wako mazingira ya Dar es Salaam waweze kufika kwa ajili ya kuendelea kutusupport, na ambao wako mbali waendelee kutusupport kwa kutuombea, kwa maana tunapambana kwa ajili yao.
Shukrani.